Ile siku ulishikaga ugonjwa wa zinaa, ulienda gapi? Ulienda hosi ama sio time ulienda hosi?
Zizi ile time ya Moxil. Sio time nilimeza Moxil. Hiyo time niliuliza tu antibiotic juu niliambiwa hiyo ni antibiotic, iwe syphilis, gonorrhea nini.
Oh.
Yeah.
Nikaambiwa Amoxil 250.
250 mg G ama whatever.
Eh.
Sijui hata ilikuwa 250 what.
Eh.
Juu kuna time jo kalinitandika mbaya jo.
Eh.
Nikaona hii siwezi enda. Alafu hiyo time jo comedy imeshika jo you guy.
Eh.
Juu nilitry kwenda kwa kuna kaosi fulani hapo sivo. You guy, doctor alinikaribisha kaa fan, nikaona siwezi mwambia mimi ni mgonjwa.
Iko Nini
Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 367, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Yeah.
Yep.
Na kama we ni a friend of the show, of course pia lazima kuwa a friend of Rapcha the Scientist. Na kumbuka hii raya isiyo ya kawaida iko na show on December 21st at Nairobi Cinema, inaitwa Rapcha the Scientist Raw and Uncut 4. You guy, are you ready?
You guy, niko sawa kabisa you guy.
Yes.
2024 you guy.
Yeah.
Second time.
Yeah.
Naona imedungilia combat kwa poster, you guys. It's ready. It's a combat mission.
Nimedungilia combat you guy. Combat mission you guy. Unajua siku hizi hapa Kenya unakaa ukiwa ready you guy. Anything can happen at any time. Hiyo combat na nimeiweka in case mmeamua kupindua serikali.
Yeah.
You guy inakuwa tu karao. Afisa, acha nikwambie, unajua nimepostiwa hapa juzi. Nilikuwa nimeona watu wataleta shida. You guy nikipenya mpaka UG.
Oh.
You guy nimeingizia.
Hiyo time the first thing happen, serikali ikipinduliwa ni polisi wakuwe raya. Unajua
Eh.
Najua.
nyinyi raya, nyinyi enemy number one. Ikipatikana waza masoja wachekagi na nyinyi. The last time una need ukivaa hiyo combat act ka soja.
Wanatumada.
Yeah. So vile tumesema, Rapcha the Scientist Raw and Uncut 4 going down December 21st. Regular ticket ni 1500 shillings only, alafu VIP ni 5000 shillings only. Na usisahau last year hii raya ilikuwa rusty kiasi, this year the rust has ended, so show itakuwa moto kabisa.
Itakuwa moto.
Alafu a lot of stuff imehappen this year, so
There are a lot of
Yeah, a lot of stuff you guy.
yeah, yes.
stuff. A lot of stuff.
So kwa nataka review ya 2024 ile inakuja bila uoga yoyote, make sure tumepatana.
Yeah. True. And it's just ushering Christmas, yeah.
Yes. Yeah.
Yeah, 4 days to Christmas, 3 days to Christmas, yeah.
A few days to Christmas, yeah.
Yes. So Nairobi Cinema, December 21st, Rapcha the Scientist Raw and Uncut 4. Usisahau tickets ziko available on Mookh, na hiyo link ya Mookh iko hapa chini. Iko Nini.
Eko nene.
Iko Nini.
Kanene.
So wacha tubongeja vitu kadhaa zile zimehappen. Kwa sana kwa kama Iko Nini fans wale kwa channel full time, kama mmeshindwa kwa nini raya niko nachikia sana niuliza buda, kwa nini hujaduka analysis fulani juu ya nini? Juu nimekuwa mgonjwa jo, na kuwa mgonjwa imenifundisha one thing: never use Google as your doctor and never use WEB MD. Because ndio kitu ili happen. Acha ni take wase back last week. Mnakumbuka mkikula chapo hapa, mimi sikukula chapo, si ndio? Nikamwa na napunguza on carbs. So Saturn ilikuwa sawa. So Friday sijadishi carbs, Saturn nikakula very few carbs, Sunday nilikula a potato moja kama carb. Alafu sasa Monday jo naamka asubuhi jo na freeze, nashindwa jo ni nini na happen jo. Alafu nikaenda kama kawaida WEB MD kaniambia hey, alafu nili lead, ilikuwa leading question, kana nini, not eating carbs and fever. Nikapata yeah, kuna kitu inaitwa keto fever. So nikajua okay, ni keto fever. Alafu human brain waga so powerful, ukishai feed information it works the way you want. So nikaenda nikatengeza chai na nikachukua bread big nikadishi na alafu after 30 minutes nikaanza kusikia niko sawa. So by the time tunadu show, ilikuwa ya RS66, niko sawa. Alafu nani akakuja, Dr. Rain. So tukiwa na Dr. Rain, of course nikamuuliza, alafu Dr. Rain niko like, umekuwa ukidishi hizi vitu zingine zote, haufai kusikia nini, as long as umekuwa ukidishi. If you're starving yourself, yes, kunafaa kuwa na that glucose whatever. But, so akasema hii kitu yako inaweza kuwa ni malaria ama something else, si ndio? Because him is a doctor. So hey, by the time hiyo show inaisha, wase wote wataniwatch watanotice nilikam nikaanza kuwa quiet because nilianza kufeel funny. By because hiyo show ilikuwa refu, ilikuwa like 1.5 hours. Kienda like the last 15 minutes I was feeling a little bit like so but nikafikiria Pia yeye vile alimention kwa nasema malaria or something else, kasema lazima ikuwe malaria. Hii place vile yetu vile waga na mosquitoes has to be. So nikatuma nili like my nephew, nikamwambia like, "Hey, buda, si uniletee zile antimalaria." Nikachukua antimalaria, then nikaenda nikatry kudoze. So niko kwa bed and I'm feeling no change. Nasikia tu njeve. I'm hearing njeve. Nikasema hii jo si normal. So nakumbuka vile wife alitoka job, the first thing aliniuliza ni, "Si tuishie hosi hapo? Najua hosi wage expen." Nikasema z najua hosi nafaa kuwa the last resort.
Zi.
Mm.
Ilibidi kwenda hosi, I think around saa 4. Saa tunatembea, wife ananipeleka. The first thing tunapatana ni kimlevi fulani, kusojua uzuri ya hii area ni hosi zimejaa hivi, so I need kuchukua cab. Patana kimlevi kiko, "Nimevuta bangi, nyini polisi msimunishike."
Mm.
That time unajua niko like,
Mm.
I don't
shit, I don't need to deal with this shit.
Umeshikwa na ugonjwa hiyo.
Yeah. Tushafika kuingia. First of all, like, watu wakuwa na haraka. Consultation ni tao. After consultation, kabla nione nini, ilibidi wife aanze kutembea huko ndani akizusha. So like I think after 40 minutes hivi ndio nikaona doki. So doki kunicheki akaniambia like, nikamwambia hizo vitu zangu zote, akaniambia, "Sawa, let's do a test." So test tayari hapo ni 4500 ishaenda. Yeah, hosi wage. So hizo test zikaenda, tukaambiwa one hour. So hiyo one hour tukaona instead of tukae hosi na tunarishi karibu na hosi, wacha tuende alafu turudi. So after one hour tukarudi, kama ni blood infection. So hii time yote mi kuwa nafikiria ni malaria ama whatever, haikuwa hiyo. So haikuwa ni juice jadishi carbs, haikuwa ni malaria. You have to just go to the hospital. So of course, test yenye ikaduiwa, alafu nikapatiwa antibios. So by Monday sasa usiku, so sijua sasa zile antibios ndio zinawak jo. So of course I'm still freezing, so nishazichapa 'cause lazima uzichape na dish. Afu kile uhappen na vitu mob ni first thing huenda ni appetite. So the only thing ilikuwa sweet enough for me kukula ilikuwa like hizi canned pineapples. So nikazidishi, alafu unajua zikuwaga cold 'cause lazima zifriziwe. So after kuzimaliza ndio nikatumia ile juice yazo kumeza dawa 'cause ziko sweet and whatever.
Dawa.
Wacha saa ningia kwa kitanda kaa bado na freeze jo, kwa zile za. Alafu I think maybe after one hour hivi zikaanza kuwaka. Mwili ishaiwaka mpaka unaekelea thighs zako mbili hivi, unasikia una burn
Mm. Mm.
You can't handle yourself.
katikati jo. Inabidi uziseparate, eh.
Yeah.
Mm. Mm.
So it was a very long night on Monday night. Alafu sasa on Tuesday, alafu sasa now dawa yenyewe kuwa inafanya unaisha energy. Hata saizi sijamaliza kunini, but at least saizi anza kunini. Kwa sasa ilikuwa like by the time tuna rekodi, of course this is on the Wednesday.
Oh.
I was going through hell on Monday, Tuesday very low energy, alafu sasa Wednesday nizabonga. But with all this kile nimekam kudiscover, fuck WEB MD jo. Itakudanganya like you have
Toka kwa mtandao.
Mm.
yeah. So WEB MD experience zenyu ni gani?
Mi nilizushiana na doc AR hiyo hapa hapa hill.
Mm.
Are you mad?
Jumi WebMD niambia kitu mine na doc ananiambia vitu zingine
Mm. Yeah. Mm.
Oh, uliingia na test zako.
haziendani. Mpaka doc anauliza sasa mimi na wewe ni nani ndio doc?
Ulikuja kama umejipanga. Mm. Eh.
Yeah.
Msali nirushia makaratasi ati wewe sawa fanya kitu unataka.
Mm.
Yeah. Kwani ulikuwa na nini symptoms gani?
Ulijidiagnose na?
So I had some pain. Nakumbuka hiyo time before I went for my surgery for the
Appendicitis.
yeah, appendicitis.
Yeah.
Nilikuwaga na pain similar but on the left side. So kwa WEB MD mi hutumiaga ile ya hiyo app, so iko na the diagnosis thingy. So una flip mwili, una point mahali shida iko. So kama ni pain una point hapa. So ukipointi hapo inakupatia all the possible ninis.
Yeah.
Mimi tayari kwa kichwa nilikuwa najua that's a kidney issue because it's on the left, hapa juu, it's painful.
Oh, hapa hivi.
So I know it's a kidney issue.
Back, yeah.
Yeah.
So mi nikienda kwa doc nataka tufanye tests za
Za kidney.
Renal
kidney.
Mm.
unit.
Yeah, ananiambia vitu zingine.
Dialysis.
Mm.
Namwambia si sana, niambia mimi na wewe nani ndio doc?
Mm.
Yeah. Mwambie jo WEB MD.
Eh? Unaambia nimechunguza mambo.
Sikuwa nataka kumwambia hata stori za wewe. Mi shida yangu ilikuwa ni I know like kidney issues are very serious.
Mm.
It's not something so I want to like do the full test.
Yeah.
If we can do it, let's do it.
Mm.
What ku argue.
Mm. Mm.
Doctor alinirushia hizo makaratasi, kaniambia, "Wewe fanya vile unataka."
Mm. Mm.
Yeah.
You're very sick in the head.
Ikabidi dem mwingine akuje.
Mm.
So dem akani calm down, akaniexplainia kwa nini niko na hiyo pain. Akaniambia ndio ni something to do with the kidneys, but it's not a kidney disease, it's stones, kidney stones, which so if it's stones, kuna vitu anza kupatia ilo kikunywa inazi dissolve and then you just urinate na zinatoka, yeah.
Yes. Yeah, oh, okay. Oh, okay. Okay.
So getting the full test, according to them, haikuwa necessary.
Oh.
Oh, okay.
But mi nilikuwa nataka tufanye hiyo test yote 'cause tayari mi ni doc. Hiyo app ilikuwa the first time vile niliinstall, ilikuwa inanichachisha. Angalia hivi mazee, unaona vile mwili mzima imechorwa hapo in 3D, unaweza iflip.
Unaona hapo hii yes ni enjoy.
Hii inaniambia hii ni msema kweli.
Yeah. Na pia huwezi blame 'cause considering history ya like there are a lot of crook Kenyan doctors and wale kama vile misuse vitu kama NHIF na insurance.
Yes, yeah. Yeah.
So I actually understand why like sisi hatutakaki kwenda hosi because these fuckers, I always give the story of ule mother alikuwa anaitwa Catherine Abonyo, alikuwa na work Scanad, na vile aliishiaga like for a test akaambiwa the only way to save her was a surgery, and she never woke up from that surgery.
Wow. Yeah.
And she was a really cool lady. It's like one of those ones nakumbuka like siku za ghetto radio, like za kwanza kabisa nakumbuka meeting her and her just telling me nini nini nini. And one of the things aliniambia stood out for me, ile muambiaga kila mtu, mother alikuwa anasema like when it comes to advertising, you're selling time, and time gone is time gone, it can never be recovered. So alikuwa anasema mtu akiwa ikupatia thao leo, umuadvertisie kitu and you have nothing to do today, because amekuitisha today, hakuna kitu yote ingine na compete na hiyo, chukua hiyo thao 'cause leo itaisha, alafu hiyo kitu itakuwa imeenda hivyo, unajua.
Yeah.
So kama uko na kitu ingine na compete at that time, kataa. But kama yeah, so I remember her and aliendaga tu chini ya knife hivo, never came out of it. So with that in mind, I'm always very skeptical.
Yeah. And the other thing to say about like WEB MD, it's not necessarily wrong for people who know what to look for, like doctors now, they can use it.
Like yeah.
Shida ni sisi, because itakupatia options ka 10 ya vitu, yeah.
Yeah. Alafu jiwekewe medication jo.
So with all those options, each one of them need a test. Si wewe sasa ndio decide, yeah.
Yeah.
Mm.
Because haiko wrong,
Yeah.
Mm.
Yeah.
iko tu correct. Ni vile sasa zile vitu zote amekupatia, it could be this, it could be this, it could be this. So you need to do the test to find out if it's either
So just
Yeah, okay.
one of them.
chose the severe ones.
Oh, ah,
Yeah.
Yeah.
okay.
Okay.
So you get Ian?
Ah, ah, ah.
You guys, mean nishaipata pimple kwa haga. You guys, in between the
Mm.
Kaya kwa rasa.
buttocks, yes.
Boil ama pimple? 'Cause kuna kale ka boil utokeaga, kale ka moja.
It didn't become a boil. Yeah, boil ni serious.
Eh, boil katikati ya haga.
Nishaipata boil hapa. So unajua ziweka mkono chini. Boil utokanga places zingine nasty.
Mm.
Yeah, boil waga. Place nasty.
Ah, boil inakuanga na za ovyo.
So of course ukipata mi sikuwa nimepata any type of infection around my genitals. So kaka songi, alafu nika uncomfortable jo. Alafu nikijaribu, alafu tena ukijaribu kuangalia unajua lazima utumie kioo, just nasty.
Yeah.
Kaendi. So around, yeah,
You have to hold one bad chick. Oh, see.
you ni kama
Oh, wanasema nini?
I'm like, hata ukikaangalia mahali kako like,
Wanasema huko, okay.
Ulikuwa unajitandika selfie za haga ama nini?
wewe sasa. You guys, niko najimulika. But sasa now around that time
Eh, mzee aje, eh? Eh.
tulikuwa tuna watch. Ilikuwa ni zile ilikuwa nini za kitambo. And then we did something about this notorious gangster wa kitambo. Kunaitwa Al Capone.
Al Capone. Yeah.
Al Capone, what killed him was iko syphilis.
Syphilis.
Syphilis yake ilitokeza pimple akiwa mtoi, akiwa in his youth.
Mm.
Ama early adulthood. And then it disappeared. Nacheki. At that time yangu ikadisappear.
Oh shit.
Mm.
Ikadisappear.
Mm.
So nikifuata story ya nani Al Capone, Al Capone yake disappear, alafu baadaye akachizi because ilirudi kaa syphilis.
Mm. Mm.
So So mi nilikuwa na count, that's 2014.
Mm.
Nilikuwa naona 2034.
Mm. Mm.
Utakuwa umeenda.
Unajua hata calendar ulikuwa una angalia nitakuwa how old.
Utakuwa umejipea shughuli. Eh.
Nilikuwa like, oh my kids.
Ah, Toyota atazaliwa na syphilis tayari 'cause
Nimekufa sijui nini. Yeah, they're like, oh my lily. Actually hata unge notice maybe that time you didn't know. Nilikuwa nakuja niko depressed. Hakuna kitu inanibamba.
Mm.
Yeah? Because nilienda nika Google nikaona yenyewe. Alafu unajua ukilead.
Yeah, ukilidi nakupatiaga the answer you want.
Disappearing, disappearing annoying people.
Mm. Mm.
The love just disappears without whatever, whatever.
Mm.
It can let a lot of infections. You got.
Mm.
So ile time, of course, at some point, I never did anything. I never acted on my whatever. But me, I just niliji crucify, nikajidiagnose, you guy, nikaanza kueat right, kitei nika reduce. So I was just living like a venereal dude.
Mm. Mm.
God.
Yeah.
Unajua brain vile unasema ni powerful.
Eh.
Yeah, ukishaifeed na information.
Ni powerful because inapeanga attention those areas, you guy, those areas.
Oh.
Hata like nini erection zangu zilikuwaga hata nikiziget si kitu actually unafurahia because they're like,
Yeah, unaogopa. Unataka kuniua?
Mm.
I've already fucked myself. No, fuck no. So ile time sana now fast forward unajua ukiget mtoi lazima upitie screening ya everything because you have to give blood kama mnaenda mkiwa wawili.
Ay, ay, ay.
So nikaambiwa lazima nitestiwe everything. So it just came out clean. So nilikuwa nimetet
So uko na dinyana ukijua uko na lakini zi kulika mkasahau,
Mm.
No, nilisahau.
of course. Okay.
Nilisahau, but ni ile kitu iko like maybe iko na this window stage or something yenye una live uko poa and then maybe like a G.
Mm.
Which Aja naangalia yeah.
Unajua, hii raisha iko na actual symptoms.
Ah, zi.
Naangalia iko.
Ah, nishaikuwa na nini kaboil, lakini si katikati ya haga, lakini side tu ya haga hapo, sinaja hapo haga vile kamejikunja hapa chini ya haga,
Yeah. Yeah.
Chini ya mlima.
chini ya mlima panakuwa pa soft kiasi, you guy.
Yeah.
Hapo ndo mahali ilichoose. So nilikuwa sikai chini jo.
Designated it.
Nilikuwa standard
'Cause hapa ndio mtu ukalia.
7, you guy. Niko tu zile za hivi. Nambo Francis, can you sit well? Najaribu kama hivi jo, ai, ilinilemea. Nilikuwa primo, you guy. Iliniumiza sana.
Sikuwa nafaa kuambia mwalimu imepapne. It has boiled.
It has boiled.
So you get Google MD, WEB MD.
Ah, zi. Hizo mi waga naenda tu kwa chemist.
Haujaitumia?
Ah, zi, mi naenda tu kwa chemist.
Kwa chemist unaenda bila,
Ah, mi naendaga tu kwa chemist nikiwa na you guys raia waga nimezi trust tu.
alafu unaambia chemist nini? 'Cause chemist si doc.
Ziko sahi kuniambia sasa kuna dawa ingine hapa mimi na meza. Mi waga naenda nikiwa na kifua inaniuma nini. Mi waga nimetrust hizo raia badala ya simu.
Na kwani ile siku ulishikaga ugonjwa wa zinaa ulienda gapi? Ulienda hosi ama sio time ulienda hosi?
Ah, zi. Ile time ya Amoxil. Eh? Ah, sio time nilimeza Amoxil. Hiyo time niliuliza tu antibiotic juu niliambiwa hiyo ni antibiotic, iwe syphilis, gonorrhea nini.
Oh.
Yeah.
Nikaambiwa Amoxil 250.
250 mg G ama whatever.
So
Yeah.
sijui hata ilikuwa 250 what. Juu kuna time jo kalinitandika mbaya jo. Nikaona hii siwezi enda. Alafu hiyo time jo comedy imeshika jo, you guy. Juu nilitry kwenda kwa kuna kaosi fulani hapo sivo. You guy, doctor alinikaribisha kaa fan, nikaona siwezi mwambia mimi ni mgonjwa.
Yeah.
Ni Rapture umefanya vizuri sana. You guy, nilibaki tu, nimekuwa na headaches zinanisumbua sumbua. Kuna raya fulani ilikuwa beshte yangu alikuwa na kaosi koma. Nikampigia nikamwambia, buda nikani mwana kausa kidogo. Akaniambia, meza Amoxil 250. Endo waambie. So nilienda tukawaambia tu hiyo raya ya chemist. Nataka Amoxil 250.
Yeah, ikwambia 240 ndio iko.
Ikajaribu kuniuliza, nikamwambia hapana bana. Amoxil 250. Elewa mambo ya pia mimi ni pharmacist.
Oh, hiyo ni antibiotic, eh?
Hiyo ni antibiotic.
Okay.
Hiyo raya iliniambia hiyo inakuwa strong mbaya.
'Cause antibios, the only disadvantage hizo vitu, 'cause even saizi mi niko on hizo, the only disadvantage ni mimi as an individual nikizi misuse inatu affect sisi wote.
Ah.
Unajua ki ujinga?
What?
Yeah.
Antibiotics kuzile zinawakigi ni bacteria. Unajua shida ya bacteria ni kutransfer waga very easy, sindio?
Ah, ah.
So that's why zinakuwaga, as much as zinakuwaga over the counter, zinafaa kuwa controlled, because if one person, that's why unacheki place kama States, kuna time walikuwa naulizwa like, hey, 'cause like hamjui how dangerous this is, 'cause pia kuku na vitu kaa hizo animals raisiwa na antibiotics ndio zisidedishwe na
Mm.
Oh, oh, oh.
bacteria. So the more mnakula hiyo chakula, especially pisika States wase ukulaga chakula inakwaga nini, medium rare.
Mm.
Mm. Oh.
Yeah, so sinja kunini bacteria na hiyo medium rare ni rahisi sana.
Mm.
Haijakufa sana.
Yeah. Afu hiyo medium rare ni sijui kaa nishawambiaga juu hii story jo,
Yeah.
Mm.
vile nilikuwa majuzi,
Medium rare ndio gani uga?
Mm.
vile majuzi nilikuwa nimeishia majuu, eh?
Media
Mm.
Mm.
Kuna hii raya jo, na ni Mkenya jo, Brayo jo.
Mm.
Mm.
Brayo jo anapenda medium rare jo.
Mm.
Medium rare wagani nika imeiva na ijaiva, so kifinya hivi
haijaiva katikati.
Mm.
damu inamwagika jo.
Oh, eh.
So ilo tushafika pale, alinipeleka Fogo Gaucho ya huko, ikuwa inaitwa Fogo something, but still au mabrazilians. So tushaendaga hiyo place jo. So mi niko zile za nini, ni place ya nyama, so of course I'm interested, naenda kukula. So yangu niko well done, na ile accent ya Africa jo, well done, akatunikaa nabonga kijaka.
Waichome kabisa, yeah.
Yeah, jo, iko medium rare. So unajua kidisha alikuwa anachapa chakula yake hivi na unachikiwe damu inatoka.
Yeah.
Mm.
Mm.
Afu iko like, ah, this is nice. But saa wakishazoea wamezoea.
Mm.
So kuna watu wana nini, but sasa hiyo ni kama tuseme iko na hizo antibiotics, probability ya hiyo nini kumfuck ni easy ya kunishinda. Kwa sisi unajua tunachielo hiyo chakula ivisha
Mm.
Mm.
mpaka ina nini. So kuna hiyo.
Mm.
Nutrients kadhaa
Oh, oh.
Alafu
zinapotea pia.
Oh.
Yeah.
that's unapata these drug resistant diseases because ishazoea, like, I was alive hapa, and then also misusing antibiotics.
Mm.
Nacheki ukishatumia like 2-3 days and you're supposed to use it for like 5, Wednesday ushaanza kufeel, ah, niko poa, unaachana nayo.
Yeah, unaziacha.
Yeah.
That's not
Ha! Ishakuwa maybe imekuwa inactive at some point, lakini hujazijidisha.
Yeah.
Yeah.
So
So na pia kuna hizi zingine za, si unajua madaktari wa mtaa, like wewe ulikuwa unatumia dawa gani?
Mm. Mm.
Natumia we ati sioni ununue kale kadawa nini, referrals,
Mm.
Yeah.
ati raya juu because mko na the same symptoms, eh.
Mm.
Sa kuna WEB MD maniga sasa na mabeshte wako. Ulisema ndo ulikuwa unaumwa na kichwa, ulitumia nini? Anakuambia si uende enda pale, kama vile Rapture aliambiwa.
Mm. Waambie hivi na hivi, eh.
Yeah, iko hivyo. Ni kama kitambo kitambo nilikuwa najua tu Fansidar.
Mm.
Mm.
Ati nilienda nikapewa Fansidar.
Hey, hiyo jina.
Mm. Fansidar
Fansidar haikuwa ya asthma?
Fansidar ilikuwa
I think it was
ilikuwa ya fever, kitu kama hiyo.
ya fever.
vitu kaa hizo. Yeah.
Mm.
Ah, okay.
Yeah, nilikuwa najua tu raya mob.
Ilikuwa hata tu nini kiguzwa hapa, madha akiguza asikie joto, a
Ukienda OC.
Fancied.
Fansidar.
Oh, okay.
Alafu najua madha wa Sapere, wacha niseme watu wa Cs walikuwa kuna remedy fulani ilikuwa ya hiccup. Sijui kama nyinyi mlikuwa nayo.
Mm.
You guy, pepa inapigwa mate, unapigwa kwa forehead.
Yeah. Yeah.
Mlikuwa na hiyo?
Si tulikuwa na si ilikuwa ni
No,
You guy
sembe.
nimeicheki hata kwa mtandao majuzi.
ilikuwa ina work, you guy.
Sisi ilikuwa inafaa kuwa ni sembe.
Ilikuwa ina work jo.
I think ilikuwa inafaa kuwa ni sembe moto.
Mm.
Mm.
Afu jua afu nafaa kuguzwa mgongo afterwards. So nafaa kuimuonyo tu, haufai kuichew.
Mm. Mm.
Mm.
I think kulikuwa na cure ya something like that.
Mm.
Ile apart from bone ya nini, but maybe hapo nimepotea.
Mm.
But yeah, kile tutatry kuambia wasee ni of course kani antibiotics, make sure you finish them. By the time na shoot hii show 36 hours ago I was fucked.
Mm.
Na saizi niko sawa, but bado naendelea na medication.
We finish your nini, yeah.
Lazima hiyo mi aisifakigi na antibiotics jo.
Mm. Mm.
Mi si zile raya za, "Oh, global warming haiko, mascientist wanatudanganya."
And eat cooked food, man.
Oh, ina haja umalize.
Mi unajua I think kuna vitu zingine zile kama una believe earth ilitengenezwa juu yako, utafak nani, lakini msee kama mi yule najua bacteria na mimi we all have the same rights kwa hii earth.
Mm.
Yeah.
Yeah, nitamaliza antibiotics zangu jo.
Yeah.
Mm.
Yeah, na bacteria haionekani, lakini wana rights the same na mimi jo.
Mm. Mm.
Yeah, I think kuna kuwaga na ka animal kamoja sinasemekana so far animals zote zina exist, eh?
Mm.
99% of all animals that have ever existed zime go extinct.
Mm.
So kuna kamoja kale kamebaki, yeah, kadogo, kanaoneka kame survive like four, like five extinctions, eh?
Kale ka brown jo kakiangalia kwa microscope. Yeah. Faces. Oh, yeah.
Extinctions ka kobole jo.
Mm. Ka bacteria.
Na nuto tudogo, yeah, zila
Mm.
Yeah.
zionekanagi.
Mm.
Sisi jo tuko hapo nafikiria dominion. Sisi extinction moja tutaenda sisi wote jo.
Mm.
But sasa wacha tubonge juu ya stories kadhaa pia zingine zile zimehappen. So kuna ile moja tulibonga juu yake, raia inaitwa ni Brian KIBIWOTT Chuchunei. So Brian KIBIWOTT Chuchunei ni mse fulani yule alikuwa
Mm.
Chachni.
arrested majuzi.
Yeah.
Mm.
Mm.
Alikuwa tunabonga juu ya vile US wakibonga juu yake wanamuita Chachni, eh?
Mm.
So hii raya, si unajua vile nicheki story yake, kuna vile matime Mtu wa, I think niko na try kupatia wife story za hii raya
Mm. Mm.
Mm.
juu hii ile mugshot yake.
Mm.
Mm.
So in the process nikaandika jina yake, alafu nashindwa juu hii article ni ya when?
Mm.
Hii article si ya 2024 jo, napata ni article ya 2023 jo, ilikuwa "A man exposes himself to two women in Biltmore area."
Mm.
Mm.
Alafu jo imewekwa picha raya imewekwa hapo, imeandikwa Brian KIBIWOTT Chuchune.
Mm.
Hii raya jo ilishikwa jo. A man has been arrested after allegedly exposing himself to two women in the Biltmore area recently.
Chuchunyae.
So ilikuwa in 2018. So apparently hii raya ilipata jo madha fulani, ikaanza kucheza na dogi yake. Iko, "Oh, kadogi nika it's such a cute dog, such a cute dog."
Mm. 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 Ni majuu?
Yeah.
Eh.
Alafu sio pia dem akafurahia kusikia jo dogi jo.
Mm.
The next thing jo, dem anaona jo raya imemtolea deki.
What?
So ni demu wa kwanza. Alafu kwa the same park
Mm.
Mm.
ikatembea kidogo, ikapata na demu ingine, ikamshika mkono, ikaanza kumbongesha, alafu ikatoa deki tena.
Mm.
Hizi ni njaro gani?
Alafu ndo ikakaa ikashikwa jo. Ikakaa hii ni 2018.
Mm.
Eh.
So unajua US kuna kuanga jo na the sex offenders list jo.
Wow. Mm.
Mm.
So inashindwa kaa hii raya haikuwa kwa hiyo list,
Mm. Eh.
Mm. Mm.
'cause the sex offenders waga serious.
Serious.
Inakuwaga serious.
Inakuwaga,
They know where you are.
US ukitolea tu dem dick hivyo
Yeah. Yeah.
yeah, you ni offender.
Ah, hiyo ni offense.
Alafu
Hata ufai kutoa,
kana kunotice. Eh?
yeah.
like tuseme tu i grab tu,
Mm.
Mm.
maybe ugesture, kama sijui ni maresla wagani walikuwa na kam wana expose, maybe kuintimidate.
Mm. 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 Ah.
Yeah.
Ah, hiyo ni sex offense.
Ah.
Alafu sasa kuna kuwaga na list.
Wa.
Mm.
Mm.
Alafu hiyo list inafaa kuwa hata ukienda kutafuta keja.
Mm. Mm.
Sasa umekuja kutafuta nyumba,
Yani SO you got
wewe ni sex offender, okay, hauwezi pata nyumba hapa.
registered.
So inakuwaga ni serious, na tuseme ni keja umebuy.
Eh.
Mm.
So since keja ni yako na umeibuy, utakuwa kwa list, kila mtu atakuwa akijuaga ile raya ni sex
Mm.
Mm.
offender jo. So watu na bosi ende karibu na yeye, ule ni hatari,
You guy ma landlord wanakupeana hivyo kwa maneiba.
si ndio jo?
Eh.
Ni kitu serious sana.
Mm. Ah.
So hii raya isiyo ya kawaida inaitwa Brian Chuchune.
Mm.
Mm.
Ile ni original sex offender jo.
Mm.
Unajua vile tunasemanga ati we are the OGs, original gangster.
Mm. Mm.
Eh.
Hii ni original sex offender. 'Cause try imagine 2018
Yeah.
Mm.
Mm.
ikashikwa, 2023
Mm.
Mm.
ilishikwa December, ndio ili sexually assault ule nini. So itakuwa in jela for 20 years. Alafu after jela ya 20 years, kuzaka maybe ni permanent resident, ikitoka
Mm. Mm.
Mm.
itakuwa on probation na supervision.
Mm.
So saizi sasa officially, of course, saizi sasa iko kwa sex offender list na itadedi jo ikiwa hivyo
Ile, yeah.
Wanasemanga
jo.
Mm.
registered sex offender.
Register.
Yeah.
Registered.
Registered.
Registered. As in, wewe uko kwa register.
Eh. Ah.
RSO.
RS.
Eh.
Yeah, jo.
Huyo anafaa kuwa kwa hiyo list.
Mm.
Huyo anafaa kuwa kwa hiyo list. Because raha inashika dem mkono inatoa na lenga you guy.
Yeah.
Hiyo ni raya moja riski mbaya jo. Hiyo ni raya moja riski.
Mm.
Lakini sasa uzuri ni vile unasemaga jo, jela kuna watu wako ready kukuonyesha deki.
Sasa ndio wanasema, yuga wanamshika mkono alafu anamtolea.
Alafu unajua ni raya ya marathon.
Ila jo. Yeah.
Itapelekwa marathon na ama. Nasema, nyinyi mnakuwaga na stamina sana. You are a Kenyan.
But kuna kitu,
Unajua,
Skinny Kenyan.
yeah.
Unajua wanatuonaga na uto tushort twetu, tu thighs.
Mm.
Yeah.
Mm-hmm. I think ni zile raya zilikuwa zinajua like maybe wakitry wakikatia na hizo sides za watcha na nini, maybe it's how maybe they got to get girls through that.
Mm. Yeah.
Because hapa Kenya naonaga raya zimetoa deki kwa mat na zinaanza
Mm.
Yeah.
kunyonga live.
Hata kuna dem ashai record.
Kuna
Ilikuwa disturbing hiyo dem because hiyo raya ilikuwa inamwangalia.
Yeah.
Inanyonga kaina.
Yeah.
Alafu sasa dem unajua anashindwa hii ni offense ama kunaendaje?
Yeah.
Hiyo raya kukaa kaa tu sikugusi.
Mm.
Yeah, inakuwaga hivyo.
Yeah.
Manze ilikuwa inatisha. And then unajua kitu moja funny na hiyo raya hiyo guy. Vile simu ilitolewa hakusare.
Mm.
Mm, yeah,
Aliendelea tu.
Alienda.
ni kama condition. Ni kama condition.
Yeah, I think that's a sickness.
Eh?
Yeah.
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 Jota kuna clip ingine nimecheki. I think also the same. Maybe tulikuwa in the same trajectory.
Yeah.
So kuna nini ka link niliclick. Then nikaona ingine. Raya inakaa inaenda ikijichapa. Alafu ameestimate by the time afike kwa kona mahali tema amekaa. Nacheki sasa hizo makeja za majuu zinanga defense. So you can just walk up to porch ya msee. Yuko anaenda anamwagilia nini dem kwa sura jo.
Yeah.
The fuck?
Yeah.
Maju.
Yeah.
Damn, jo, hiyo ni
We are na
Alafu kina hepa, alafu kina hepa.
nasty jo, hiyo ni nasty.
Hiyo si ni jela.
So that's hiyo ni kama sasa like the height of that condition.
Mm.
Like they get off wakiona ni kama unakuwa disgusted.
They have the urge to do it more.
Yeah.
Hey, Joe.
So hii raya ilikuwa Phoenix police report that at about 6:30 a.m.
Yeah.
on October 30th, a woman in her car leaving for work when 25-year-old Brian KIBIWOTT allegedly stood in front of her car and exposed himself. So try to imagine you're a black man exposing yourself. Like hii raya haijui states. Unajua kuna time waso argue na sisi hapa tujaishi hii country, you are black. Ukienda hivi iko lucky sana udema kuiran over.
Okay. Yeah.
Na angeiran over ingekuwa zero. Hakuna kwanza ilikuwa kadem kamlami kameranova ninja ilikuwa na deki nje.
Mm. Mm.
Unajua zile raya waga zina believe sisi ni sexual beasts. Unajua waga zina believe hivyo, like sisi tunapenda tu kudinyana.
We are not romantic, yeah.
Mm.
So dinya, that's why hata hii narrative ya AIDS ilibaki imespread.
Mm.
Ati tudinyanagi kushinda walami, walami udinyana kutushinda, na hakuna kitu mtu anaweza niambia juu ya story.
Mm. Mm.
So ikakuwa police say another woman was walking her dog when Chuchune approached her saying, "Cute how dog." Unachikunga?
Mm.
He reportedly reached out to shake her hand and introduced himself as Brian. He then pulled the woman close to him and used his other hand to expose himself before running away. Alafu, police, sikia hiyo, police soon caught Chuchune near 44th Street and Camelback Road.
No, tu ni kama
Unajua, the straw that broke the camel's back.
Camel back. The camel's back.
Alafu ile raia ilisema jo.
Chuchune jo. Eh? Mm.
Wanga vile ulisema juu ya
Mm.
Running.
kupenda kutoka marathon jo.
Eh.
Yeah.
Alafu sasa this is where it gets interesting.
Mm.
He has been charged with indecent exposure and try to guess jo the wildest.
Mm.
Naonga ilishikilia udem for a few seconds ikimsalimia.
Mm. Mm.
Unajua nini ni jo?
Attempted.
Mm.
Attempted.
Kidnapping jo.
Mm. Kidnapping.
Hiyo to the fact ulichukua freedom yake for some time jo.
Eh.
So ilikuwa 2018 kikakuwa released jo.
Wow.
Sasa sijui hii kesi ya 2018 ilishagaje jo.
Mm.
But so kuna hii raya, alafu kuna raya fulani ile pia, hii sasa hii ndiye alinirushia hii story, sijui kama mlicheki.
Mm.
Sasa ili happen jo masaids za Brito. Na hii story vile ili happen hizo masides, the only thing I found sad about hii story ni vile the dude is being introduced.
A fondling couple who used clothing to disguise sexual acts on board a EasyJet flight have been convicted. Shortly after taking off from Tenerife South Airport, unemployed Bradley Smith was overheard asking his girlfriend to me off before Antonia Sullivan covered his lap with several coats. During their attempt to join the Mile High Club, three passengers noticed what the couple was up to, including the person seated right beside them in their row. The incident was reported to the cabin crew, and police were alerted to escort the pair off the flight upon arrival at Bristol Airport.
Okay, umesikia hapo.
Ni caregiver.
So kitu ile ni bamba ni hiyo place ya unemployed Bradley Smith.
Mm.
So like mpaka nakaa niona niko like why?
Mm.
But si anapewa hand job.
Because
He's getting a hand job.
yeah.
Eh.
Yeah.
And now I think when it comes to all the jobs in Zapewa, that's the I can give myself that, man.
Yeah.
Sitaki dema nipatie kitu. Sitaki dema nipatie kitu naweza jipatia jo.
Something you can tackle.
Yeah, jo. Yenyewe hiyo raya ni unemployed. Na inakaa haipendi real jobs tu kabisa.
Yeah.
So yeah, so kulikuwa nayo raya kuna kuorganize mavitu excite madem.
Yeah. Yeah.
Nasikia dem akwambia jo tudinyane kwa ndege. Jo, mimi sitaki kudinyana kwa ndege jo.
Kama ni ka private jet ni sawa hivi.
Literally ile na, mimi sasa niko zile za that's literally fucked up. Sitaki hiyo story jo.
Hautaki ka private jet. Ka private simko tu wawili.
Hata kudinyana kwa private jet sitaki.
Simko tu mtu mbili.
So jua akakianza kucrash kabla nitafute ngodha.
You guy kakicrash hata ukikuwa umevaa ngodha unaenda tu.
Wacha niende na heshima jo.
Shida ni
You guy
Wataka niende bila heshima.
shida watu you guy, unajua body
kakatalipuka haga ionekane.
Coming and going, eh?
coming and going.
Hey, come on, go Eh.
You guy hata wakiotoa nini, wakiretrieve bodies, you guy pia yako inaweza kuwa investigated.
Mm.
Might cause the plane.
Yeah, because
Kuna pepetana huko juu.
Mm.
Yeah.
napepetana huko juu.
You guy,
Yeah.
Hey.
hapa kuna pia hapa Kenya hii pia ili happen. Raila ilikuwa inaondoa dem kwa mattress. Siko uliona hii video.
Yeah.
No, yeah. Now that's the second time actually
Yeah, nicheck kitu kama hiyo.
Si kama ulicheki hii
Na
naona hii mwaka.
video za Raila ilikuwa inaondoa dem kwa mattress.
Hiyo niliona hiyo.
yeah. So hiyo of course hatuwezi share on YouTube. So kila sana nafaa kujua na some of these things ni madem. Usitry kuwa bibi ya mtu kosha do shit.
Mm?
Kama iraya si hazi yako kwa fact.
Mm.
Usikuje hapa ati oh that's my past, everyone has a past. Not everyone has a past ya kudinywa kwa matri.
Kwa matatu.
Na ikirekodiwa, unajua.
Yeah.
But siku inasemekana kuna mchapa kidole ama iko inajaa nale ni kwa kidole.
You guy ninalenga. Ajui ilikuwa inaonekana iko yani the whole body ina move.
Mm.
You can unajua the whole body ikimove.
Kumekuwa na hizo cases.
Mapenzi gani jo?
Because unajua mi nilishindwa.
Mm.
Unajua hata si usiku. Unajua inaweza kwa ma 3 na ni usiku.
Mm.
Hii yao ni mchana.
Mm.
Ni mchana, yani kuna light nje kwa window.
Oh, ni mali ni chakole.
Mm.
Mm.
Manzee kuna wasee wajui kuvumilia. Alafu unajua pia naona dem ndiye anafaa kuambia raya.
Mm.
Anafaa kuambia raya ngoja tufike Kangemi nini? Anafaa kuiambia je.
Hawezi kuwa naenda place 4.
Alafu unajua
Unajua raya ndio waga zinashindwa kujicontrol.
unakumbuka ile shit ya nini? Ile shit ya budisi, booty dick end, si ndio?
Eh.
So hapo unajua pia unaweza tolea. Nanusa mamako. Aja mamako nini? Watako makende na kuma.
Juu.
Watakenya kama mama.
Mm, mm,
Budisi inakuwa kama si ya mwisho.
Eh.
mm,
But dem kama huyu utapata one day ati anaamka I want to settle. Kama si hii ninja ilikudinya kwa nini, kwa ma3, usikuja karibu na sisi, toa matako yako hapa na usituambie juu ya history
Ma 3.
mm,
walifanya privately.
Mm.
Na hiyo privately mufeel hivi, dem moja na body count ya 1 ile iko in public ni worse na dem iko na body count ya 10 na ni private.
mm, mm,
Yeah.
That's according to mimi.
Mm.
mm,
Cause hii yako hii moja inaonyesha wangi tech, macho yako ni ngumu.
mm.
Ucheka kulo dem alikuwa anadinywa, ilikuwa hapa South B kwa balcony.
Kwa balcony.
Kwa balcony.
Yeah.
Kwenda ukayo raeja kuoa, usitukujie, toa matako yako enda nayo kulo.
Manzi alafu hiyo raia ionekani and then dem anaonekana.
Balcony is not inaonekana.
Anaonekana.
Unajua hiyo si poa.
Mm.
Yeah.
Siku hizi
Si poa.
Because
wanadanganywa ati that's gangster.
Mm.
Unajua wanadanganywa ati kuwa hivyo kupatia na nyese ovyo ovyo ni gangster. Kuna mademu wanauza hii kitu cho. Hii kitu ni valuable.
Mm.
Kuna watu wanaiuza wanaendesha marange nayo.
Kuna, yeah.
Wewe unaipatiana for free.
Kuna nyami ambiwa like, "Hey, unaona ule ati yeye ni ukiwa unamwangalia uko like, no, she can't do that."
Mambo ni kuro.
Uko like, hey, siku hizi si ati wenye umezoea, of course wenye wame give up in life hapa ndio unaweza cheki hapa kwa streets na nini, because you know a man gotta eat.
Yeah, siku hizi ni online. Yeah.
Yeah. But sasa kuna escorts. Kuna escorts, the fact that sahii kuna these social media apps, dem ako na profile, you guy. Asubuhi vile amedunga yugo unaweza fikiria anafanya kazi kwa nini, kwa hizi maembassy.
Mm.
Yeah.
No, ni dem anajua value ya kitu yake.
Yeah, unisani yeye anajua value yake and she never, yeye
Huyu ako poa.
Alafu unajua
aji expose, hafanyi all that crazy shit.
Huyu ako poa.
hoja madem.
Huyu unajua hata akiolewa hakuna blunder.
Nakwambia madem wengi waga na ujinga. Utasikia dem anapatia wase 50 for free, anasema najirespect kushinda dem anapatia raia 50 na zinalipa do. Kwa hiyo kwenda huko. Huyu dem mimi naheshimu huyu aliuza. Huyu aliuza na kuza najua value yake. Kwa unapatiana for free inaonyesha hujui value.
Yeah.
Kwa unadinywa kwa ma 3 inamaanisha hujui value. At least dinyiwa kwa gari jo. Unajua like ma 3 yani
Personal car.
Ma 3.
inamaanisha unadinywa in public. Hapo mko lucky cause raya fulani inaweza tokea pale na nyahunya. Mko mnatopana hapa kwa nini?
You guy hata nilikuwa nasema makanga.
Eh.
We makanga akiwa mtiaji, you guy anasimamisha jo kwa highway jo Lang'ata Road.
Eh. Dereva. Eh.
Tokeni nje. You guy mnatolewa kwa highway jo.
Yeah.
Walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanafanya nini?
Ni kureana.
Si walikuwa wanakulana.
Eh.
Walikuwa wanakulana ndani ya gari. Yeah.
Yeah, wazi.
Wacha kufuga sipu. You guy mnapelekwa hiyo design.
Exhibit.
Alafu unajua makara upenda kesi kama hizo.
Yeah.
Unasikia kujeni hapa. Shida yenu ni gani? Alafu mnaanza kuongeleshwa mkienda as in kwa matri ni riski kabisa.
Hapo hapo ndio madem endapo wakiwa sexually assaulted na makarao.
Mm.
Yaani unapenda makenda hivi mpaka huwezi ngoja. Sawa utupatie. Na tuseme ati tuna justify, but
Madem.
Yeah.
tunasema Hollywood isikudanganye, because Hollywood imedanganya madem. Siku hizi muchekigi online.
Mm. Mm.
Like madem wengi saizi wale wako in their early 20s, wengi wao wako na body count higher than madem sasa wa generation yetu. Unajua hivyo?
Yeah.
Because generation yetu ilikuwaga hard kumit dem, ilikuwaga kulikuwa na hiyo level of lazima adanganye budake, adanganyane hivi alafu saa hizi juu ya online.
Yeah. Mm.
So hivyo alafu unapata hii body count yake, hiyo kuna hiyo video record iko kila pahali.
Yeah.
Mm.
Alidinywa na huyu msee wakarekoda, kadinywa na huyu akarekoda, kadinywa, hata kama kosane na hao, because eventually upataga that good nigga.
Mm.
Unajua hivyo?
Mm. Yeah.
Yeah.
Good nigga unamwambia, wewe sasa tumesettle vizuri kabisa, unaanza kumpost online.
Eh.
Ukipost raya zina post zao pia.
Zinaanza
Yeah.
Zinaharibu nini. So dem nashinda nikisema if a girl wants nini hii maisha ya kuget married, at least afiche a few things jo.
Mm.
And that's why inaitangwa uchi jo. Ficha uchi ya zai.
Mm. Chuchi.
Yes, afai kuzaa in public.
Eh?
Yeah, jo. So Yeah, kulikuwa na hiyo raya unemployed Bradley Smith, 'cause also, it also takes an unemployed dude
Mm.
Yeah.
kufanya vitu kama hizo jo, 'cause kuna zile zapelekwa kwa employer wako, your employer yuko like, this, are you also exposing the country, the company is private? Unacheki, like, where does privacy matter to you?
Eh.
You guy, lakini kuna raya zingine jo, you
Hakuna kitu iko private and confidential.
Mm.
guys.
Shacheki zile raya za swimming pool.
As in kuna raya zingine hoja,
Nigerians kwanza.
Mm.
kuna raya mob sana. Mimi hata nishaona raya fulani.
Zimependa swimming pool yani.
Mm. Hata hizo kwa hizi ma
Hiyo time nilikuwa nakata maji.
Mm.
Airbnb.
Hao walikuwa ni kwa bar, you guy.
Mm.
Mm.
Kwa city jo, kwa bar jo.
Mm.
You guy jo, raya zinaangalia jo. Raya imejipatia shughuli.
Inapepetana.
Jo, hii design yenye huyu dema na nini, kama imekalia, dema amemkalia.
Mm. Yeah. So dem anakanikana na dance. Kwanza kwa club inakuwaga disguise poa.
Jo.
Dem anakanikana na dance.
Ah.
Hao unajua
Ana wine.
Yeah, na wine.
walikuwa tei, so walikuwa na
Wasena watu simu chini.
walikuwa tei, so hawakuwa careful sana.
Mm.
You guy alikuwa anaondoa tu live jo. Kwa kiti jo.
Mazee unaweza tolewa na mabouncer yani.
Mm.
Ilikuwa live jo.
Kwa vile mabouncer wa nini walikuwaga watiaji wa F2.
Mm.
Walikuwa wanakutoa nje.
Wanakwambia peleka hizo tabia huko.
Walikuwa wanatolewa nje.
Chukua room huko hivyo.
Eh.
Ai.
Lakini vile tu tumesema jo, ka uko kwa ma3, the only mtu wa kusimamisha ni dereva peke yake.
Mm. Mm.
And hapo umestedi hapo. Alafu unajua raia wagalaki sana, 'cause another thing that might happen, unaweza nini, unaweza mlicheki video kwena go round ya ka dem fulani, of course kalifanya kutrend, kama madha fulani ka black kamechukua knife jo kanakata deki, hizi deki fake.
Mm. Mm. Mm.
Mlicheki?
Mm.
Yeah.
Azizi.
Kako ati kitu imeka stress sana. Ni hizi fake ni dildo.
Mm.
Iko bado mpaka na ile waya ya stima.
Mm.
Nani ipige? So I try kuimagine umetoa yako natural, alafu mtu aku offended, seme whatever makes you sin.
Mm.
Mtu achukue tu nini alafu aikate. Kenya itakuwa reattached, itaenda tu hivyo.
Mm.
Yeah.
Why? Because ungeweza kungoja kufika kejani udinyane. Najua like kuna adventures za kudinyana zile musemaga ni za wadosi.
Yeah.
Unajua hizi za kuwaga like, oh, let me throw me against the wall, sijui let's break stuff as we do it.
Mm.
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 So hizo pia za kudinyana kwa gari ni za wadosi. Vile hii raya ilisema private jet.
Mm.
Mm.
Wacheki.
Mm.
Kuzule mse wa private jet, he's paid enough kuacha mdinyane huko nyuma
Mm.
Mm.
na kuwapatia privacy. Plus yeye mwenyewe si atakuwa enclosed kwa nini yake.
Mm.
But sasa wewe unataka kuanza kudinyana kwa nini, ni Embassava.
Mm.
Wafanya Embassava inaanza kunuka kama mamako.
Mm.
You guy.
And then sasa upate nini,
You guy forward. Forward trans.
Hizo.
maybe hiyo squad ingine imekuja ikakosa wateja, you guy.
Mm.
Wanaanza kuwekea lawama.
Ni zile
Yani yule mtu alikuwa anakulala kiti ya nyuma pale. Hii gari hata inaweza anguka.
Yeah.
Manze watu wanaweza anza kuwekelea swara because unajua si kama Waafrika. Si kama Walami wanaamini, watu wa Afrika tunaamini jo kuondoana kwa ndai ni swara mbaya.
Yeah, lazima ikuwe accident.
Mm.
Hmm?
Yeah. Mi niliondoana kwa yangu alafu nikapata raha yake crash jo.
Mm. Wacha jo.
Yeah, so ukiondoana na gari jo usitumie jo. Usitumie Mai Mahiu jo. Yeah, jo.
Wacha mchezo jo.
Hey! Mwondoana kwa gari na mnatumia Mai Mahiu hamjipendi.
Actually, ngirodi yako wewe.
Mm. Mm.
Sio pia iliyoimangana kwa wingroad.
Eh?
Niko na swara mingi hivyo jo.
Ngara.
You guy, hakuna swara yoyote you guy.
Ati ilikuwa inagonga ikiwa paki.
Hiyo gari ilikuwa na swara.
Ati ilikuwa inagonga. After kugongeana hapo, ilikuwa inagonga ikiwa paki.
Ilikuwa na swara mingi sana.
You guy, Wing Road iliona tu makises you guy.
Azi, ulitupatia very detailed story.
Yeah, usianze kuruka.
Online. Usijaribu ku recount nini.
Try kuruka. Yeah, but hizi ma adventures za Hollywood tuziache Hollywood jo.
Mm.
Okay.
Manze.
Yeah, hizi ma adventures za Hollywood tuziache Hollywood, haziendi pahali.
Mm.
Alafu tukitoka hapo acha tubonge juu ya udem. Kuna udem moja anaitwa nani? Anaitwa nani? Hanifa. So Hanifa kuna vile alienda pa amedeactivate account yake, na alideactivate account kuzalishia kwa Pulse Live
Mm. Mm.
Awards.
yes, awards.
Mm.
Alafu kwa hizo Pulse Live Awards kuna part moja ile alipiga photo and you can see part of her hair.
Mm.
Unajua hair tu kidogo tu, see like the whole head.
Mm. Mm.
Alafu hijo ilikuwa gajo like kwa raya fulani ilikuwa like this was unacceptable.
Mm.
Udem ameonekana nywele. And hiyo ndio kitu moja nashindwa. Like inakuwaga very interesting to look at how religion Waga inafanya wase wanaangalia vitu. So hata tuangalie ira inaitwa Comrade Somali. So Comrade Somali anaandika, "You should be the last person to act like you defend Islam. You do everything that's not acceptable in Islam. Given a chance, you'd easily cross over to the other side. You enjoy the freedom unbelievers sell you to than what's taught in Islam. Respect the ulama." So this is a very nini, so jo sasa ni man believer jo iza jo. So but hii kitu ni interesting sana because I don't know if I can get the photos of Somalia in 1970. Somalia in 1970 haikuwa ina live under hizi rules, so kuna wasomu wengi sana wale nini anaitwa wale magrandmother zao walitembea around in short cuts with exposed hair. Unacheki? So this used to happen. Hii story ya nini, so but ukiangalia hiyo picha ya anaitwa nani huo dem Hanifa, tafuteni huyo msee anaitwa Somali something, mtafuteni kwa Twitter, anaitwa Comrade Somali.
Hanifa.
Angalia hiyo picha ya Hanifa alafu niambie ka inakustedisha. Like hii obsession na nywele wagapi? Because the only thing she's the ni either hiyo ama the fact that if you look at the dress you can see her shape. But is this enough to give a fully functional man? Because I classify myself as a fully functional man. Is this enough to give you an erection? Ukiona huu dem kama amevaa hivi nguo refu kabisa imefika mpaka huko chini, inakustedisha? Does it give you any sexual vibes?
Zi, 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 zi.
Mm.
Zi, zi, zi.
Even if it does, mwaf.
Ilikuwa tu picha, ilikuwa picha tu ya unajua.
Alafu it was dark, si ndio? Kulikuwa na hizo like reddish lights and whatever.
Yeah.
Me, of course I looked at it, eh? And it didn't even come to mind. Of course, because unajua Kenya, as much as nini, those we respect religions, eh? Pia we are not strict, too much strict on them. Kuna wenye they choose kunini, kuna wenye they choose to go not cover their hair sometimes. We know them.
Yeah.
Maybe ni extended family members, but si ati ni msee mwenye
Umemwona?
Ah, kwa bie.
nilikuwa nimeicheki, but me I didn't even think it to spark nini. Me, I was more interested about the award, but I think raya za hiyo sector
Yeah.
I
wamekuwa put off, of which
think at some point tunafaa kuambia watu kaa binadamu, it gets to a point where it's now on you.
Like, 'cause
Shida inafaa kukuwa ni wewe.
Yeah.
Wewe kama unataka kubehave kaa jogoo, ukiona kuku una steady. Shida si ya ile kuku, shida ni wewe.
Hiyo ni wewe. Kuku inatembea ikiwa uchi.
Ni hivyo ndio inafaa kukua. So wewe mwenyewe as a human being unafaa kujicontrol.
nywele.
Ndio kusteady si shida, unaweza steady, but what do you do after that?
Yes.
Ukienda kufanya action ile inaweza kucause ufanye kitu illegal ama kitu criminal, hapo ndio kuna shida. But yeah,
Hapo ndio kuna blunder.
Nywele
but ile tu kusteady, we ni binadamu.
like
Yeah.
Waga.
Like behave kama binadamu. At some point watu wanafaa kubehave kama binadamu.
kastrand, you guys.
So nataka mwangalie hiyo ni picha of Somalia in the 70s, eh? Kuna mademu wawili.
You guy na walikuwa na tu high heels paka.
Ilikuwa Mogadishu, kabla Mogadishu kuwe na war. So maybe hata hiyo ndio reason watu walianza kujifunika, people stopped seeing how beautiful women are.
Yeah.
Mademu wa somo.
But kitu moja ile nataka and ina go out to nini, like ile world tuna live in saa hizi, cause hii kitu imehappen ya kuna dem, especially place kama Pakistan, mademu dedishwa na family juu ya vitu small kama hizi, macheki, and it's very sad.
Eish.
Huo dem nimeangalia hiyo nguo ya Hanifa and I'm there thinking like, 'Cause mi hata nikionaga dem akikuja kama amevaa mini na vitu kama hizo, waga haini move hiyo design, eh? Wa haini move hiyo design ati asa huyu dem amevaa mini nini, 'cause Turkana.
Ati ana scene, unajua kidesign yao ni ile unanipeleka kwa majaribio.
Na sasa si wewe sasa
Siwache kujijaribu we mwenyewe.
si you wewe kuonyesha hiyo restraint, si ndio inakuwaga the winning the fight ama
No, unajua?
Unajua kivyao, unajua mademu wasomo waga wamebelieve kitu kama nywele you guy.
juu sheta.
Wale wako kwa dini, unajua kuna wale hawajashikilia dini kabisa. But wale wako kwa dini kabisa you guy, kitu kama nywele nafaa kuona tuna bwana you guy. Ile raha inakuondoa peke yake.
Nywele ni za kustedisha. Ni siku gani ushaona nywele ya dem kasema zataka kudinya dem
Exactly.
Nywele shingo.
juu ya nywele?
Because, you know, yeah.
Zi ndo nakuuliza sasa, we ni msee ushanini, 'cause unapataga hata wase wengi walioga materrorist waliendapo wamejidedisha waga mavajo.
Raya mob zile zimepata kuma jua kujiua waga gumu. Yani niache hii kitu niende kule. So wewe nywele ya dem shaikustedisha.
Hey, eh? Ah, zi, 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 zi. Haiwezi, haiwezi.
Mm.
Lakini sasa wana believe hivyo you guy.
You guys. Mm.
Wana believe kwanza I think hasira yenye walikuwa nayo kubwa kabisa ni shingo. Unajua? Nasema alijiexpose hiyo neck. Eh.
Yeah, ndio at this, ndio mi nasema like
Mm. Mm.
Damn.
Mm.
kwenye religion zote zile mahali mtu uletewa majaribio.
Yeah. Mm.
Yesu alifanyiwa majaribio, si ndio?
Mm. Mm.
The kushinda kwake ilikuwa ni ku overcome hizo majaribio, si ku destroy huyo mtu alikuwa anamletea majaribio.
Mm. Mm.
Haku Yes,
Oh, zile 40 days, 40
Mm.
Yeah.
exactly.
avoiding temptation.
Mm.
I'm there like Kenya.
Yeah, you avoid it. You see it, you avoid it. You don't get rid of the temptation.
Kenya, eh.
That's
Ndio nasema ile.
Mm.
some coward shit. That's some loser shit.
Ah, na walimzushia lakini nimeona amerudi you guy.
Yeah.
Mm.
Asharudi but sasa hata
Nimeona amerudi online amesema amesamea wale wase walikuwa wanampeleka juu. Kuna wase walikuwa unajua wase wakishaingiza dini na unajua dini ya Kiislamu,
Yeah.
Yeah.
wasichana kuna vile
Things can go south quick. Mm.
inakuwaga hiyo kujifunika hijab nini hizo nguo refu zimeshikana na dini kabisa.
Mm. Plus yeah.
So ikishaingia kwa wale wakuu wa dini unaweza mletea noma.
Unajua if Kenya, yeah. Mm.
Mm.
Waja, dini pia tukiangalia lazima tuangalie like not everything is supposed to be ni like interpreted literally, yeah? So acha tuangalie Iraq. Iraq under Saddam ilikuwa very secular state, yes? And saizi vile Saddam ashadedi, na hii ni ujinga of course, America ndio walibaki wamefanya ika happen, yes? Ilikuwa ni draft Iraqi law allowing 9-year-olds to marry. So acheki. So Iraq saizi kwa parliament yao wana debate kuallow 9-year-olds to marry. Ushacheki mtoi wa 9 years.
Mm.
Acheki. Alafu asi wana hide behind religion.
Mm.
This is why hatufai kuallow hizi vitu ndogo ndogo. Because ukiziallow, what ends up happening?
No.
Because religion unaweza justify the most perverted perversion ever. Penda tukigivile mu joke juu ya story ya Lot.
Mm-hmm.
Kuna kifala kiwa kinapenda incest kiliamua kubonga juu ya Sodom and Gomorrah.
Mm.
Kikaandika vile Sodom and Gomorrah mademu walikuwa kwa literally kwa kona, unajua hivyo?
Mm.
Wakiuza nyese. So kama walikuwa wanauza nyese, walikuwa wanauzia nani? Maboy ama mademu wengine?
Sema boys.
My boy.
Alafu Lot somehow mademu wa daughters wa Lot hakuwa anaweza kupata boy, ilibidi wapatie buda yao alcohol. Ndio usha notice kuna zile vitu unajuaga hii ni kapervert fulani kaliandika.
Yeah. Yeah.
Unacheki. So with that in mind, hii story ya Iraq ya 9 years old, you understand? So where do we stop?
Yeah.
Mm.
Where do we stop? You see?
And at some point, yeah, vitu zinafaa
That's why.
Nani, ukiangalia like hata nini yangu argument yangu ni na to that guy mwenye alikuwa anasema sijui is been ashamed of sijui nini.
like
Unajua Kenya is not even an Islamic state. Nacheki. Ashaiona more women every day.
Yeah, wameexpose nywele.
Yes, wa dini zingine every day. Na hata si kuexpose, ni even more skin. Alafu ukiangalia Kenya na nini, Kenya na Morocco, ni wapi kuna more like nini?
Yeah.
Hiyo dini ni see it's more dominant in Morocco.
Morocco, yeah.
You guys just sahi just Google Morocco
Morocco inakuwaga secular. Yeah, Morocco is a secular state, yes.
Yeah, Morocco waga noma.
women.
Yeah, Morocco ni
Hey,
Morocco women.
secular.
Morocco.
See, that's like a destination
Nachekia these are modern photo.
Mm.
tourist
You got a ana head wrap.
Tourist destination.
hiyo place uitwaje Mwafsi? Kuna ile place si
Casablanca,
Casablanca, Ibiza ama
Casablanca, kuna ingine. Sio Ibiza, kuna Marrakesh.
Zi. Kuna Marrakesh, yes.
eh? Yeah.
Marrakesh.
Marrakesh is like, that's where
Okay.
Marrakesh.
it is at.
Mm.
Yeah.
Mm.
So
But sasa utapata maboi kama hao anaenda pakisema vile nini, vile hiyo nini, 'cause hiyo rule kuna boy tulikuwa naye hapa, no boy alikuwa anapatia na story ya vile ashaipanda ndege na mtoi kutoka masai za Dubai.
yeah. Mm. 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 Mm.
Alafu ni wale ni mtoi kama amereiziwa kwa zile countries women don't have rights. Unajua kuna kwa place ka Saudi kuna rights mob kushinda madhako. Unajua hivyo?
Mm.
So ni za madhako akitaka kwenda nje wewe ndio unampatia permission.
Mm.
Mhm.
Check your shit.
Mm.
Mm.
Hii this is in 2024.
Mm. Hata kuna places they cannot, there are places they cannot drive.
Place science imetufikisha. Yes.
Ana driving license.
So unapata alikuwa anasema juu walikuwa kwa ndege, but uzuri ndege kwenda kam Kenya.
Yeah.
Mtoi juu aliamka akaanza kuseti madhake vibari. Mtoi yuko like 7-8 years old. Kwa napiga madhake vibari.
Anamwambia, "Behave yourself, najua unanihaibisha." Na madhake iko pale. So ndio iraya kuzako anajua naenda wapi, kari notice, "Oh shit, nakuja Kenya." So ndio akaona huyo mtu huyo, akamwambia, "Jo, mi nitakuchapa. Mi place naishia ni country yangu, kuna mtu atani arrest. Respect your mother, mi nitakupiga." Ndio kiraya kikakaa chini, acheki. Na huu mtu huyu huwezi mblame, amegrow up in society imemwambia since uko na deki yuko superior to madhake, acheki.
Anavunja mother.
So these things have to be, at some point you have to be zile za otherwise kwa nini tunaendaga chuo? Because I hate talking about religion, unajua, but at some point subongaga juu yake, because religion was the primitive man's way of understanding the world. Ilikuwa just the primitive man. That's why the funny thing, mse alicome up na the theory of evolution alikuwa Muslim. Hajaga hivyo?
Ah,
Mlami ndio likam kujulikana na yeye.
Oh, Darwin alikuwa Muislamu?
But Waislamu Darwin akuwa Mwislamu. Ule Darwin alicome up nayo huku sijui 18 what, 17 what. Kuna raya jo, a Muslim scholar ma 1200 and alikuwa amecome up na hiyo story jo.
You guy ilikuwa Middle East, eh?
Yeah. Kila kitu, photography, hii kamera tunatumia ni juu ya Waislamu originally, before sasa ikami kuwe ni just about following rules.
Yeah.
But kuna ile time ilikuwaga like Baghdad used to be the capital city ya the brightest brains in the world.
Ya kubrainstorm you get.
Unacheki? That's why even hizi numbers zinaitangwa Arabic numerals, lakini zinakuwaga Indian. Lakini the fact that Waarabu ulikuwanga ukitaka kulearn anything unaenda kwa Waarabu. So ilikuwaga alchemy, al what, al what, al what, kila kitu nakuwaga na al waga ni oh, algebra, algorithm ni hao.
Algebra. Algorithm.
Waarabu. Hey, you guy. Kwa hivyo na mbona wako hivyo kiraya kujudge madem jo?
But
Juu unajua madem.
Hizi ni vitu za juzi juzi.
Juu unajua mi naona hata nikikam hivi you guy, unajua hii area yako kuna tumsom twingi sana tumanzi.
yeah.
Naonaga hii buibui ndiye ameivaa lakini juu imechomwa haga juu ni kama ana miss zile vitu madem. Si uongo. Haya imechomwa.
No, yeah. Ni chenye naona kwa social media, yes.
Yeah.
Because mademu wengine hiyo haga inawapatia, unaona, inawapatia attention. Unajua ni dem bado.
Yeah.
Na mademu hupenda attention.
So
So unapata hiyo kwanza nikikam leo nipata ka hijab you guy kana squeeze ku breathe lakini
Kuna vile inafinywa, ina expose badala ifi kamebana
sikia.
kame
So sikizeni cho, hii ilikuwa like in the summer of 1837 Charles Darwin drew a rudimentary sketch in his book, akasema juu ya evolution, sindio? Lakini inasemekana how many years back, wacha niruke kwa the first page ya hii story jo. Ilikuwa like 1,000 years before Darwin, Islamic scholars were writing about natural selection. 1,000 years before. Saa hizi ukienda uambie like many Muslims juu ya evolution, anaweza hata kudedisha.
Natural selection. Shit.
Na the first person ku come up na evolution was a Muslim. So unafaa kujiuliza, our leaders wengine hapa in between, why did they hate science so much? There was a reason. Religion natumikanaga kucontrol.
Kubrainwash, yeah.
Nacheki huu msee like was a Persian Muslim, alikuwa anaitwa Ibn Misakwa. Yes. So umse ndiye aliexplain in the simplest way. That's why siku hizi ukichekige nikiambia msee juu evolution, mwambiaga like every animal looks like another animal. Hiyo ilikuwa explanation yake. Like kila mnyama ufanana. So sisi tunafanana chimpanzees, alafu nini nini. So sisi ni marela, si ati sisi ni the same. The same way utakuwa saizi tukianza ku go back in time, utafuta your great great grandmother, utapata hata wangu akwa mjaka, ndio hivyo itakuwa like for some other shit. Lakini saizi saa mi ni mjaka juu imekaa ikakuwa hivyo, but utapata at some point kwa lineage yangu ni Bantu, lakini akaka Bantu kalidinya ka Nilot, alafu Nilot akadinya before ujue, alafu kutapata kuna Nilot fulani ule, unaweza pata great great ancestor wa raya fulani ni unacheki. So kuna hiyo element. Hata nyinyi ukiangalia Wasapere, reason kuko na light skin wengi hivyo ni juu kuna walami waliwadinya, walidinyana hapo kwenyu, unajua hivyo, kuna walami walidinyana level ingine.
Walami wali go to war, eh. Eh. Eh.
So after many years to light skin bado tuko hata kama so.
Yeah.
But this is what, like at some point in Baghdad walisema jo hatutaki hizi story. Inaitangwa during the golden age of Islamic civilization, Muslim scholars proposed a preliminary view of the evolutionary process. Na pia ilikuwa inaitwa, ilikuwa na jina interesting sana, ilikuwa inaitwa the Mohammedan something. So nacheki, so ase walikuwa gawasi wa knowledge sana. And so nataka kujiuliza, hawa mabuda walikuwa na discuss evolution before it was a taboo. Saizi ni taboo.
You want to tell me wangeworry juu ya dem kuonyesha nywele? Acheki nywele kidogo sana.
Zi.
So kulikuwa nayo nini, but wacha tutoke kwa hiyo story.
Wacha.
Kile tunasemaga jo ni Iko Nini, we discuss any topic nowhere, hakuna place ila tuwezi enda, so that's why tumeenda hapo. Wacha tubonge juu ya hii story pia, na tutai handle na ile angle wasee wanataka. Maybe kuna ndai iligonga a couple, ilikuwa masai za Ruaka. So ndai yenyewe ilikuwa ni Land Cruiser, alafu this Land Cruiser ended up getting torched and ilikuwa commotion. So wasee wanaipiga na mawe.
Na hiyo story wao watu wagapo ua ua.
Hey, Kenya wao hate jo.
Ni thug rock jo.
Unajua ukiwa na ndaeka hiyo and then watu wengi wako na mashida. Unajua kuna wasi wanataka tu kuharibu gari yako, hata kama hujakosea. Kuna raia tu ziko tu ready kustone hiyo gari so.
Si ni kama like mse wa bodaboda akiwa on the wrong anaitanga raya kaso.
Raia za bodaboda zinakaa kwanza especially kama huo hiyo driver ni dem.
Wanakaa wana they even wanakuibia alafu wana ama maybe they can even harm you. Most of the time they harm you.
So kuna dem alikuwa interviewed.
Unapata yes. So ni hiyo mentality.
Kuna dem alikuwa interviewed juu ya hii accident, akasema like in the past one month of like close to 10 people wamededi hapo, sindio? Akasema mpaka kuna watoi wawili wakitoka chuo, kuna sijui nani alidedi, nani alidedi. At what point do we know it's not the drivers, it's the fucking road? Alafu inasemekana hiyo njia yote hakuna place yoyote ya nini kupita, so kile pedestrians wanadu, wanapita, so naruka juu hicho kibarrier, sindio?
Actually juu naiona actually hakuna.
So inabidi wapande juu ya barrier, alafu after pande barrier wapite mbio, alafu ni super highway. But we'd rather impeach Gachagua than tuangalie vitu kama hii. Sawa, mtachoma gari, but mtachoma gari ngapi? Unacheki? Alafu pia kuna kakarao kalitokea pale kaka, "We are not going to live in with lawlessness." Unacheki kakarao kalikuwa kamejam, kako, "They are going to be brought to book."
Zikacheki.
Yeah, 'cause hatuwezi live na hii lawlessness. And rest in peace to wale watu walidedi. And mimi personally nakwaga mtu like I drive carefully and all that shit, but still kuna mi ukishaniambia wase wangapi wamededi, at some point the pattern shows it's not about the driver, it's about the whole place. Alafu jo uone kuna hicho ki whatever kirefu kabisa, yani hii place. So pia tuache haraka pia sisi wenyewe.
Yeah.
Hata ukiwa na haraka aje, lenga place yote, inabidi upande juu ya kitu uruke, alafu ndio uendelee na journey yako. Inamaanisha ufai kuona cross hapo.
Yeah.
That's the whole reason behind that barrier.
Imewekwa hivi.
So if you have to walk very long distance, just walk long distance and see tomorrow. Tomorrow is not guaranteed.
Yeah.
Yes. So hii gari jo, Land Cruiser
Kenya you guy, unajua kuna sheria moja yenye watu waga believe pedestrian ako right.
has right of way.
Ako na right of way. Hata ikiwa ni kwa barabara, kuna wase ugongwa kwa barabara na unapata driver anapigwa. Barabara tu kama hizi za kawaida tu. Mtu anagongwa, maybe hata alikuwa mlevi, alikuwa na nini, jamaa akapiga breki, unasikia mmezoea kuua watu, raya zinakamna mawe, windscreen. Before ujue raya radio hakuna, boot huku nyuma speakers. So wase waga believe pedestrian akigongwa.
Unashindwa kwani co-driver we ni Uhuru na co-driver ni Ruto?
So kunafaa kuwa tu na hiyo ile nini ya states ya jaywalking inafaa kuintroduciwa in places where hakuna zebra crossing ama hakuna hiyo nini ya flyover.
Yeah.
Haufai kupita hapo. Ukipatikana hapo unafaa kuhitiwa na charge moja serious ile design. Ndio uache tu kunini.
Raya waga zinavuka tu hivyo.
Juu ukivuka ka TZ nimeona wameintroduce shit ingine. It's iko na disadvantage kiasi cause kuna watu huchukua advantage, eh? So kwa zebra crossing watu, yani gari lazima isimame whether kuna mtu anapita ama hakuna, simama, alafu sasa ndio check, and then uanze kwenda.
Yeah. Yes. Check left, check right. Yes.
So kwa zebra nini TZ, unapata sawa watu wakicross hiyo place, unapata mtu alikuwa anakimbia all the way, alafu akifika hapo sasa ile kukuonyesha tu madharau.
Yeah, kukuteach patience.
So inabidi wewe tu utulie, hauendeshi tena gari. Yes, 'cause hapo unajua ukimgonga hapo wewe ndio uko na makosa yani. But hizi places zingine inafaa sasa wewe hapa, hii ni barabara, hapa ni mahali magari zinapita, magari zinaweza kuwa na shida yoyote, zinaweza kuwa na nini ya brakes nini, haufai kucross hapa. So usicross hapa.
Yeah, na inafaa kuwa hivyo.
Inafaa tu kukua hivyo, eh. Ile ukipita hapo na ushikwe, hata kama haujakoza accident yote, but ukishikwa una cross place haufai kucross, inafaa kukua tu ni sentencing. Hakuna hata story za sijui fines nini, awenda tu jela
Yeah.
Oh.
ndio ili iwe funzo kwa wengine.
US iko hivyo?
Yeah.
Hey.
Kule inakuwaga ni vehicular yo vehicular manslaughter, vehicular inakuwaga ni serious, vehicular homicide inakuwaga serious sana.
Homicide, ni serious.
But sasa kitu interesting na hii gari, ilikuwa ni gari ya Kayad na ilikuwa bado inaendeshwa, ilikuwa na ile green number plate na haikuwa inaendeshwa na mwenye gari of course.
Umejiletea, yeah.
Ira ilihepa ikaacha gari behind. That's why hata gari ilichomwa.
Oh,
Mm.
So hizi stori za Kenya za kuacha gari unajua waga ni serious. Kuna ile mlichekigile Mercedes Benz jo ilipelekwa repair jo.
Naye nilicheki.
Alafu nani akaambua, akasema huyo nani alikuwa ana travel huyo msee akasema jo naikujia Monday jo. Sunday night ilikuwa ina trend jo pale Thika Road jo.
Yeah.
Ilikuwa ina trend Thika Road jo, iliingia ukuta fulani jo.
Angalia ile unaambiwa ingia WhatsApp.
Yeah. Ingia WhatsApp jo.
Eh.
Iligonga ukuta ikakaa posta.
Si ndio?
Serious you guy. Raia inakuwaga mahali kwa baa imetulia, unapata amenyamaza ongee na raya after kuangalia simu.
Kenya.
Kumbe ameona gari yake jo imeroll.
Hata majuzi kuna hari ya raya fulani ilipelekwa car wash.
Car wash,
Ika overturn. Mpaka unashindwa ili over. Alafu ilikuwa ni dem ama kuzikuwa ni dem ni kama ama ilikuwa tu ni raya ya kawaida.
Me I think liona raya mwenye gari, I think ilikuwa raya juu nilikuwa muona kwa simu.
Yeah, but nika kuna dem alikuwa anatry kumcalm down. Alafu kwa niambie kile gari yangu ili kitu kama hiyo.
Oh. Oh.
But sasa sijui kama ni, but hizi stories hapa Kenya ni common sana.
Yeah.
But zote mi na understand. Umepeleka kwa garage ikakuwa overturned na understand. Kupata na kina Rapture. Ngine yako ya mitabo.
Gedabo.
Gidhabo, Gidhabo wa mitabo.
Gedabo.
Yote na understand. Kile si understand ni umepeleka gari yako kuoshwa alafu ika overturn. Because I feel like kuna hii Africa tulikam tukadharau vitu mingi sana. One of the things tunadharau ni bike, si ndio?
Yeah.
Europe utaona bikes mob kushinda Kenya. Like watu hata wadosi kabisa wanatumia bike wakienda job. Sisi watu tunajua wanatumia bike wakienda job ni mawochi. Unajua notice? Waga tume dharau bike hivyo.
Maskini. Yeah.
The same thing kuosha gari. If you can afford the car, you can afford these expensive cars. Unaweza afford hizi high pressure za kuclean. Zile unaweza osha.
Ama zile ma drive through zile like
Yeah. Nilikuwa na watch video fulani ya DJ Academics. Chikufala like, yeah, I just want to show you my car collection. So ni $1.5 million worth of cars. Yani YouTube ya States waga different.
$1.5 million you guy.
Yani YouTube ya Kenya ni tagruok tu hivi na hata tuseme 1.5 million shillings worth of cars.
You guys, si tunazionanga kwa birthday post.
Ya Kenya ni tagruok. Yeah, hiyo dude ilikuwa inaonyesha car collection yake. Alafu kumbuka parking lot iko na gari worth what? Who was cleaning the cars? Ye mwenyewe.
Ye mwenyewe.
Acheki. Kenya tusituache kudharau vitu. Patia mtoi wako kazi, anini, umlipe kitu.
You guy, ile madharau mi huona.
You can afford.
Ile madharau mi huona kwa car wash, you guy. Unapata ni tuseme ile nda iko respected sana hapa Kenya ni V8.
Yeah.
Yeah, ile inakuanga, yeah.
Kama ili washwa moto.
Ukitaka kuona ni statement, ni gari ya statement. Of course there are better cars than. UK unapata next UK kuna ka pickup. Pickup ya kubeba chakula ya nguruwe, you guy. They're sharing the same bathroom. I add up.
Yeah.
Yeah, I add up. As in, so you guys sabun toy on a V8, you guys.
Sabun toyo.
Yeah?
Na kagunia jo.
Na kagunia.
You guy, alafu hiyo gunia huwaga inasuguliwa nikaa kuna ubaya na hiyo ndai.
You unajua, I think V8.
Akimaliza kuosha nikawaga na two line.
Oh. Two lines,
Yeah.
Two lines. And then sasa hizo kwake hizo lines ndio imekuwa safi.
Yeah.
Imekuwa safi, ametoa
Yeah.
Ametoa uchafu zote.
uchafu zote.
Damn.
Including rangi ya gari.
Yeah.
Ama ametoa hizi rag.
Anaisugua.
Ama ametoa hizi rag zimeanikwa juu hiyo pickup you.
Jiandae.
Ah, shit. You can that's illegal.
Yeah, waga gari na disrespectiwa.
Well, for moral standards, that's illegal, and that they spend so much. They spend so much, and then when it comes to services, they are cheap. That is uko like, unajua kuna kara ya fulani.
Kaung'arisha sawa. Unacheki maybe ni zile body za kitambo, zile chuma za kitambo.
Yeah.
Unajua hizo unafaa kusugua, you guy.
Madrum.
Hata nile ukiangalia hapa chini ina rust.
Zile Datsun.
Ile Datsun.
Yeah.
Daihatsu.
Daihatsu.
Die hard. Ni die hard in itself.
Even yeah, even
Ni die hard you guy.
Yeah.
body ni different.
Eh.
Body ni different.
Ulikuwa unasimama juu ya gari.
Hii ni ya kung'arisha.
Wewe umepeleka Range Rover yako jo, umeiweka hapo the same place.
Eh, moja ni ya kung'arisha, ingine ya kumaintain shine.
Mm. Mm.
Eh, so different.
Kuna vitu mob sana msema movies hutufundisha.
Mm.
Mm.
Eh.
Ushanotisigi movies, especially waswa States, hata kuchange oil wasoifanya tu kwa garage ya mtaani tu.
Mm. Mm.
Mm.
Wapataga buda na son, that's a interaction moment ya buda na son wake, ila anaonyesha like mtu change oil hivi, mtu fanya
Mm.
Mm.
nini, mtu so unafanya mtoi wako anaanza kuwa curious about a lot of stuff.
Mm. Mm. Yeah.
Sisi tukipeleka gari zetu service, tunaipelekaga tu, inafanywa ka familia, mko hapo ndani ya gari, mnaangalia pale kama mwadharau,
Mm.
Mm.
watu ni mafala. So with these things, eventually gari yako ya 2024 imeoverturn juu ilipeleka ioshwe.
Eh.
Mm.
Mm.
Gari yako ya 2024 imeoverturn juu ilipelekwa ibadilishwe oil.
Mm.
Wacheki?
Mm.
Serious.
So at some point lazima wewe mwenyewe ujiangalie.
Serious.
Mabuda zetu hawakuwa na hii knowledge. Tumeona usidharau kazi, si udharau kazi mob sana.
Mm.
Mm.
Sisi I think kama ni kuoshewa gari, ipitisha kwa zile makawosh za zile za nje,
Mm.
Mm.
lakini ndani nafaa kuwa ni hata interaction yako na son wako, mnaenda pale.
Mm.
Alafu siku hizi kuna mpaka mavacuum, unajua kuna hizo za kusak hizo nini,
Yeah, do it yourself. Yeah.
Mm.
Mm.
alafu mnadutu hizi vitu, otherwise utapiga nduru hapa nje.
Mm.
Alafu gari inafaa kushine, jo, gari inafaa kuwa na ile rangi, unajua
Utapiga.
Yeah.
Mm.
ile rangi ile like, na hizi ni vitu za buy. Hata tuseme umeamua gari yako lazima utaoshewa, wacha ikue unaoshagwa na wochi, kuzi wochi si lazima mwachie key, si ndio?
Mm. Mm.
Mm.
Anakuoshaga hapo chini, amempatia sabuni ya gari, unamwambia hii huyu sabuni wa Toyo ni wa cheki, hata unamwambia huyu sabuni wa Toyo ni wa sufuria, hata si wa binadamu.
Mm. Mm.
Ushapitana na binadamu nasikia nanuka kama sufuria. Huyu ni wa sufuria, huyu
Yeah.
Yeah.
sabuni huyu sasa ndio wa gari.
Mm. Yeah.
Anajua gari kama inang'ara vizuri, alafu akishamaliza naichapa mpaka ile nini, gari ina shine.
Mm.
Inafaa kuwa hivyo jo.
Ina shine and then unajua unapata hizi raya mob za car wash mpaka zinajifundisha kudrive na magari za watu.
Yeah.
Unapata raya inakwambia mimi unajua nilijifundisha kuendesha na gari gani?
Mm.
Range Rover. Unashindwa alijifundisha, kumbe ilikuwa ni car wash.
Yeah.
Yeah.
Unajua kuna car wash ingine iko hapo Yaya, you guy. Huwaga na kama magari za nguvu, yani sio na gari ya udu hapo. Ni ma Benz, ma Range, ma hizo ma Prado hizo, huyu anasema ma V8.
Ma SUV.
You guys, hizo raya waga mpaka na ka flash.
Mm.
Kako na ngoma za kisapere jo. Sasa ile anataka kuipiga reverse,
You guys see
Kame.
anakaeka and then anaweka full volume, you guy.
watu wetu. Eh?
So unasikia Range, toro mane na tokudane, hizo ngoma za kisapere. Imepiga kelele. And then hiyo car wash
Siguza mlima.
Mm.
ukitaka kutandai lazima rasa yake ingie kwa rodi kidogo. Unajua zile ma reverse lazima ingie kwa rodi.
Mm. Mm.
Na ni place mandai waga zinakaa mbio.
Ma three pale.
Na hizo raya waga zina nini tu hizo ndai. Daily na waga nawaona hapo hiyo.
Mm.
Naona hizi raya siku moja Range you guy. Raya pick up itakuja kupita nazo. Wana zile raya waga zinapita na gari zinakwambia, "Hai, wacha niache gari." You guy na
Mm.
unajua kuna raya zinakwambiaga tu, unajua hizi raya
Mm.
Mm.
mob wanakujaga, unajua huwaga wana estimate.
Mm.
Anaambiwa, unajua hiyo gari umegonga. Ni 80,000. You guy, raya inasema ngapi? Ah, wacha you raya inaacha ndaya. Wacha wachukue hii gari sasa kama ni hivyo. Because ukimwambia aende ajenge.
Eh.
Aende ajenge itakuwa ni impossible. Unajua raya iko na pick up, you guy.
Yeah.
Pick up ya kubeba mizigo.
Mm.
Ama hizi ask for transport.
Mm.
Unajua akigonga Range, you guy, anakuachia tu.
That's your transfer.
Kuna bei anaweza ambiwa mbona unajua kitu kama windscreen, hii wiper ni 55,000.
Eh. Eh.
Unapata na yeye kwa tunaweza peleka garage yangu, unajua wanakuambia hivyo. Tunaweza peleka garage yangu, na garage yake ni hizo ask for transport, you guys. Hizo madatsun. As in, mi naonaga ukiwa na Range manze usiache kwa car wash jo, tafadhali.
Mm. Yeah.
Ama afadhali uachie raya yako.
Eh.
Afadhali uachie msee mwenye unajua, umwambie buda hii ndae niletee wakimaliza kuosha.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Juu hata take long wakimaliza kuosha.
Ira
Plus hizi raya za kuosha, you guy, pia Zikigonga hazisimamangi hapo.
Yeah, hizo huishia.
Zikishakosio accident.
Yeah. Yes, ni shauri yako. Wewe uliambia cause hata insurance haikuwagi imecover. Haikuwagi imecover the car cleaner. Unajua hivyo?
Yeah.
Insurance haikuwagi imecover cause niko sure ga place kama juu waga imecover the valet ama valet wa ma hotels.
Oh, valet parking.
So anyone ukipatiana ndaye yako kwa msee haiko covered, aanze kuimove around, ikigongwa insurance inafaa kuambia z.
Yeah.
Yeah, ilikuwa ina drive
Sijui kama ni coincidence. Kawash mob nimesikia story ya ule jamaa alienda wapi? Ati alienda akireverse aligonga ama aliscratch ama akitoka kwa road iligongana na nduthi. Hawananga like any legal documentation. Unapata ni raya yenye ilikuwa imegrow up in the street ikipewa odd jobs mtaa fulani, ikakuja ikakuwa ikafikisha 18 hata ana 18.
Yeah.
Kuna mse alilimisha you guy. Chini Prado jo ilikuwa ya white. Alienda kavuka na shop.
Yeah.
So mwenyewe sio alikuwa chat service.
Yeah.
Hiyo unaombaje alafu?
No.
Vibrania zitakufanyia.
Anapata tu chumvi
Lakini unajua hiyo.
tumegongwa.
Sasa ameangalia gari yake.
Hiyo unajua.
You guy ako speechless. Ameangalia tu hivi. Alafu you come back to your senses.
So mwenye gari ndo alipata gari kwa ndani ya shop ama mwenye shop?
So of course ni sini. Si anaambiwa kuja hapa. Unajua uko kwa service unapigwa simu na kata.
Na mwenye shop alikuwa wapi?
Pigwa simu na kata. Someone imeshika you guy. Kumbe gari yako imeshikana na shop. So of course nike. Ke. Hii ni gari yako inaoshwa. Usinisumbue. Hang up. Ikalitumua picha. Alikuja na nduthi. Alikuwa anadondoka kama nduthi jasema.
Unajua, hiyo ni rahisi.
Why, why, why?
Angalia.
Racha, kuexplain hiyo ni rahisi. Unajua ni nini? Kazi ya shetani.